Watu wengi hamu yao ni riziki, wataka kubarikiwa katika riziki yao. Wewe wataka kupewa na Mwenyezi Mungu, basi toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usiwe mchoyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Asma bint Abi Bakar, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alaik, ewe Asma, toa, toa kwa watu na Mwenyezi Mungu atatoa juu yako. Wapatie waja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina yake imejaa. Kuna wengine amewanyima na wengine akawapatia. Ni kuangalia wale waliopewa, je, wao pia watatoa? Lakini Mwenyezi Mungu kila mmoja ana uwezo wa kumfanya awe ni mtu ajiweza, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yomwangalia. Na yule ambaye anataka kufanikiwa basi awe na mkono ambao wa kutoa. Usiwe kazi yako ni kupokea, kuwa na mkono wa kutoa. Mwajua ya kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila asubuhi anashuka malaika wawili, Allahumma ati kulla munfiqin khalafa, Allahumma ati kulla mumsikin talafa. Hawa malaika mmoja yuomba na mwingine yuapiza. Huu wa kwanza yuomba, ya Rabbi, yote atakayetoa mpatie badala yake. Kwa hivyo ukitoa lazima itakuja badala yake tena bora zaidi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa almalu bisadaqa, haijawahi kupunguka mali kwa kutoa sadaka. Kwa hivyo wewe fikiria, ukitaka kubarikiwa mathalan katika mshahara wako, kabla hujagawanya mshahara wako, utampatia mzazi kiasi gani na sadaka utatoa kiasi gani? Na sadaka bora ni sadaka unampatia mzazi wako, japokuwa ni mzazi wako. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini walaqrabina walyatama walmasakin wabna sabil. Allah ametoa mwongozo wakuuliza, ewe mtume wangu Muhammad, wana khairi wanataka kutoa, watoe vipi? Waambie waanze na wazazi wao, kisha familia, ndugu zako na ndugu zake wazazi, kisha ndo muangalie mayatima, kisha ndo muangalie maskini na wapita njia, msafiri.